Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nitumie fursa hii kuweza kukumbushana mambo machache ambayo ninaweza kusema kwamba ni kipaumbele chetu sisi ndani ya wilaya yetu ya Arumeru, lakini pia ni maelekezo ambayo yanashushwa kila wakati na viongozi wetu wakuu, hasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo maelekezo mengine tumeyapokea hata jana wakati alipokuwa akiapisha wakuu wa mikoa na viongozi wengine wa ngazi za juu ambao wamepata uteuzi hivi karibuni. Kubwa alilosisitiza siku ya jana na ambalo amekuwa akisisitiza kila wakati ni utatuzi wa migogoro ya wananchi. Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kwamba tutoke twende chini tukawasikilize wananchi, lakini sio tu kusikiliza kero zao, lakini pia kuzitatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuwa shahidi, ofisi yangu ya mkuu wa wilaya inafika mahali inazidiwa. Wananchi wanajaa kuliko vile wanavyojaa hospitali, na wengi wanaokuja pale wengi ni changamoto, ni kero, ni kero, ni kero. Lakini cha kusikitisha, kero nyingine wanazozileta ofisini kwangu zinaweza zikamalizika kule chini. Sasa wakati mwingine ninajiuliza, kule tuna mheshimiwa diwani, lakini tuna viongozi wengine kule chini. Iweje kero zote ziletwe kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya? Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa madiwani, tushuke twende tukaamshe mifumo kule chini kwenye maeneo ambayo tunayasimamia. Twende tukasikilize kero za wananchi. Twende tukatenge muda wa kusikiliza kero za wananchi. Kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya tunasikiliza kero siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi. Ningeomba madiwani wetu pia mtenge hizo siku kwenye maeneo yenu, mwende mkasikilize kero. Madiwani mkitenga hizo siku, watendaji hawatatoka ofisini pia, watakaa maofisini, watasikiliza kero za wananchi. Na kwa kufanya hivyo tutapunguza msongamano wa wananchi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini kwa kufanya hivyo tutaweza kutatua kero za wananchi kwa wakati.